Leo Suda amekutana na Max. Max, mambo vipi?
Hapo hapo kaka.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante.
Unaongeaje mchezo wa leo?
Tunashukuru Mungu. Nchi ilipita vizuri. Most important ni timu. Timu ene mbele. 3 point ndio iko important.
3 points ndo muhimu. Umekutana na Suda. Suda, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Upo na nani?
Mpo na Max Nzengeli kafunga mawili.
Kafunga mawili. Unamwambia nini Max?
Max, I love
I love you dada.
Max, unawaambia nini wananchi waliokuja leo kwenye uwanja wa Mkapa kuwapa support?
Asante sana.
Unawaambia asante sana.
Asante.
Umefunga magoli mawili. Ulikuwa unatamani kufunga hat-trick leo?
No chance, no chance ya kufunga ipate.
Haikupatikana chance. Unayaelezeaje magoli yako ya leo?
Naomba Mungu, naomba Mungu, shukuru Mungu.
Unamshukuru sana Mungu.
Shukuru sana Mungu.
Mchezo ujao unawaambia nini wananchi, ikiwa ni mchezo ambao tunatamani pia alama tatu?
Ba wananchi mkuje kwa timu iko important sana, important sana.
Kuje.
Si kila siku kama mko hapa ni motivation kwa wachezaji, kwa timu yote. Ni vizuri sana. Kila siku hapa hapa nyingi nyingi sana ni vizuri.
Asante sana, asante sana, nikutakie kila la heri.
Asante kaka.
Muda mshike mtoto sasa. Asante sana.
Dada.
Leo Suda anakutana na wachezaji tu. Mambo vipi?
Poa.
Mwambie kitu Muda.
Na I love too much.
I love you too baby, eh?
Muda, unamwambiaje mtoto kama huyu anawatambua wachezaji wote na bila shaka washaona clip zake mitandaoni?
Kwanza Mwenyezi Mungu amkuze mtoto, ana akili kwa sababu mtoto mdogo kama huyu anajua watu wengi. Mwenyezi Mungu amkuze pia kwenye shule pia afanye vizuri, aje kuwa dada.
Aje kuwa dada mzuri kabisa. Ikiwezekana aje.
Dada mzuri.
Wewe unataka kuwa nani ukishakuwa mkubwa?
Nataka kuwa dokta.
Dokta.
Mashallah, mashallah.
Bana, mtoto anataka kuja kuwa dokta.
Mwenyezi Mungu atakumjalia.
Muda, tuelezee pia kuhusu mchezo wa leo. Wewe unauelezeaje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi 3 na pia umetuweka vizuri katika msimamo wa ligi na pia tuna dabi hapo mbeleni, kwa hiyo tutakuwepo vizuri.
Unawaambia nini wananchi?
Waje kwa wingi kutusapoti siku ya tarehe 5.
Muda, watu waliona kama Singida ni mfupa mgumu sana, lakini naona kama mlimaliza mpira nyinyi mchezo kipindi cha kwanza tu.
Singida mfumo umewachanganya.
Mfumo wameingia kwenye mfumo.
Mfumo umewachanganya.
Nikutakie kila la heri Muda.
Inshallah.
Asante sana.